Waswahili na kuiteni, huku kuna jambo zito kweli kweli. Mwanadada Catherine Kahabi ama Catherine Octavian ameweza kuvujisha videos za utupu za watu mbalimbali wakifanya shughuli huko mitaani, na hii imekuwa ni kama desturi fulani ya watu fulani huko Uswahilini kufanya shughuli hizo, pengine hata mbele ya watoto, lakini pia vile vile katika kumbi mbalimbali za starehe. Sasa ameweza kuwabomoa na kuwalipua watu wote ambao wanahusika na kuandaa shughuli kama hizo, akishtakia kwa serikali. Kwa kweli jamani, hizi video ambazo amezivujisha na kuzionesha katika hii klipu yake ambayo ameposti katika ukurasa wake wa Instagram ni laana tupu. Embu tusikilize na kutazama kwa macho yetu mawili ya nyama hiki ambacho ametuletea mwanadada Catherine Octavian Kahabi. Alafu tutarudi hapa kwa ajili ya kutanabai kuhusiana na hili. Je, ni sahihi shughuli hizo kuendelea kufanyika, tena zingine zikifanyika hadharani kabisa? Tumsikilize jamani.
Mimi nataka niulize swali. Hivi nyinyi viongozi wa ngazi za chini huwa mnaombaga hizo nafasi kwa ajili ya nini ambazo hamuwezi kusimamia majukumu yenu? Naanza na wenyekiti wa mitaa, watendaji, maana kwanza kabla yani huko linki za wakuu wa wilaya na nini, kwanza ngoja niwaache kwanza. Kuna hawa ambao vitu viko ndani ya uwezo wenu mtaani, hapo hapo mtaani, kwa sababu kila uongozi una stage yake na una majukumu yake. Sasa najua of course kuna watu hawatimizi wajibu wao, lakini nataka niulize nyinyi mnaoombaga nafasi za ukuu za wenyekiti wa mitaa, sijui watendaji, sijui mabalozi, huwa mnaombaga hizo nafasi kwa ajili ya nini? Imagine, angalia huyu dada, hii ni sherehe tena, iko ni mtaani, ni nje. Nimeogopa. Hii video nimekaa nayo zaidi ya wiki mbili, naumia na najiuliza hata naielezeaje. Ona uchi wa mnyama. Ona uchi wa mnyama. Fedhea hizi, laana hizi mtaani zinatokea. Eti mwenyekiti wa mtaa upo, mabalozi sijui wa shina, sijui ujinga ujinga gani mpo. Wewe mkuu wa wilaya, hivi hizi hamuoni? Hii mitaa mkaita hamuoni kwenye mitandao ya kijamii? Basi mimi sitaki kudili na viongozi wa juu zaidi, ngoja nidili na nyinyi kwanza ambao hivi vitu mna uwezo navyo, yani una uwezo hata wa kuamka asubuhi ukafanya. Hivi nyinyi hamuoni kwenye mitandao, hamuoni hawa ma MCs wanavyoendeleza hizi sherehe za hovyo? Mnashindwa kuwakamata. Kwa nini hizi ngoma hamzizuii? Kweli hivi? Haya, hizi kumbi zinazofanya sherehe wanajaa mashoga, hizi wanawake wanafanya vitu vya ovyo. Kwani hamzijui? Kwani hivi hamwezi mkazifungia tu hata kwa miezi 6? Kwa sababu sio hasara kusema kwamba ni kama soko la Kariakoo, ukifungia wafanyabiashara tunapoteza mapato. Haya maukumbi haya kwa nini msiyafunge? Na ili kuwafungulia mkaingia basi hata makubaliano kwamba huruhusiwi kufanya vitu vya ovyo. Angalia kama mdada huyu anabinuka hivi, alafu anajizalilisha. Kwanza anafanya mapenzi kinyume na maumbile, unamwona ameloana kwenye makalio. Haya na faida. Huku unakuwa una break. Si unamwona? Angalia hii video. Angalia video anavyobinuka. Huu ukimwona tu hivi unajua.
Bila shaka mmemsikia Catherine akizungumza kwa hisia kali kweli, na amezungumza kwa undani zaidi na kuonesha hizo video. Bila shaka mmeziona, na hizo video kwa kweli mimi nimezitazama, na kwa upande wangu ni moja kati ya kitu ambacho huwa nakiona hakiko sahihi. Ni moja kati ya kitu ambacho nakiona katika jamii yetu hakistahiki kabisa kuendelea kuwepo, kwa sababu inaendelea kuporomosha maadili yetu ya Kitanzania. Maadili ya Mwafrika yako wapi? Lakini shughuli hizo mbaya zaidi ni kwamba huwa zinafanyika uswahilini, pengine mbele za watu.
Na zikifanyika mbele za watu, kuna kuwa na watoto, watu wa rika mbalimbali, watu wazima, bila uoga wa aina yoyote hizo ngoma zinafanyika. Lakini pia vile vile katika kumbi fulani za starehe mbalimbali huko zikiendelea kufanyika, hizi zinadhalilisha utu na zinadhalilisha wanawake. Sana sana tunawatazama wanawake kama mama zetu. Sasa tunapoona hizo nyuchi hadharani, inakuwa kidogo haijakaa poa na haijakaa sawa. Mimi kwa mtazamo wangu Mswahilina nimezungumzia hilo, na wewe kama mtazamaji unaweza ukatoa maoni yako hapo chini kuhusiana na hili ambalo linaendelea huko, na nini kifanyike hasa, hukumu yake ni nini hasa. Unafikiri alichokizungumza Catherine kwamba si lazima kwenda kwenye viongozi wakubwa, kwamba viongozi wa chini kabisa, ngazi ya mtaa kabla hakwenda huko kule wilayani, mkoani, hawa wa chini ndio ambao wanatakiwa waanze kushughulikia masuala hayo. Yuko sahihi ama liende moja kwa moja pengine kwa waziri wa tamaduni ama vipi? Comment hapo chini jamani. Mimi naitwa Mswahilina, ili uendelee kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia usisahau kushare video zetu ili mradi ziendelee kuenda mbali na ziwafikie watu wengi zaidi. Bye bye.